Katika moyo wa Amerika ya Kati, jaribio lenye utata na lisilo na kifani katika hali ya jinai linaendelea. Gereza kubwa la El Salvador linalojulikana rasmi kama Centro de Confinamiento del Terrorismo ama CECOT, kikiwa ni kituo cha kufungia ugaidi, limevutia umakini wa dunia. Likijengwa kwenye eneo la ekari 410 likiwa na ulinzi mkali, ni nini kinalolifanya gereza hili kuwa la kipekee sana na lenye utata kiasi hicho? Itakumbukwa kuwa ni gereza hilo hilo lililomfanya rais wa El Salvador Nayib Bukele kuingia ubia na Marekani kwa kuwapokea baadhi ya wafungwa kutoka nchini Marekani siku chache zilizopita.
Has agreed to accept for deportation any illegal alien in the United States who is a criminal from any nationality, be they MS-13 or Tren de Aragua, and house them in his jails.
Raia wa El Salvador kwa sasa wanasema kuna uhuru na amani kidogo watokapo nje na kwenda mitaani, tofauti na miaka 10 iliyopita.
Los niños hoy van a las escuelas sin sus padres, caminan seguros, con la seguridad que van a regresar a sus casas y no van a ser secuestrados.
Gereza hili liko nje kabisa na makazi ya watu na ni mwendo wa nusu saa kutoka katika mji mkuu wa nchi hiyo, San Salvador. Kilomita 2 kabla ya kufika lilipo, hakuna mtandao na hivyo mawasiliano ya aina yoyote hayawezi kufanyika. Hii ni katika kuhakikisha wafungwa hawawasiliani na watu wao walioko nje wanaweza kupanga njama za kuwawezesha kutoroka katika gereza hilo lenye ulinzi mkali zaidi katika Amerika ya Kusini na Amerika ya Kati, na pengine lina ulinzi zaidi duniani kote. Leo tunachunguza hadithi nyuma ya gereza kubwa zaidi duniani na ni kwa nini limevuta umakini wa dunia. Mimi ni Frank Damas. Ili kuelewa gereza kubwa, lazima kwanza tuelewe mgogoro uliopelekea kuundwa kwake. Kwa miongo kadhaa, El Salvador ilikumbwa na vurugu za magenge zilizokithiri. Makundi kama MS-13 na Barrio 18 yalitia hofu jamii na kuifanya nchi hiyo kuwa ni mojawapo ya maeneo hatari zaidi duniani. Kufikia mwaka 2022, kiwango cha mauaji kilikuwa ni miongoni mwa viwango vya juu zaidi duniani na wananchi wa El Salvador walikuwa na hamu kubwa ya mabadiliko. Kuingia kwa rais kijana zaidi, Rais Nayib Bukele, huenda kungekomesha vurugu hizi. Kiongozi huyo mwenye haiba ambaye aliahidi kukomesha uhalifu nchini El Salvador aliingia madarakani Juni mosi mnamo mwaka 2019 akiwa na miaka 37 pekee. Mnamo mwaka 2022, Bukele alitangaza hali ya hatari nchini humo, akizuia uhuru wa raia katika baadhi ya mambo ili kupigana vita kamili dhidi ya magenge ya kihalifu. Maelfu ya washukiwa magenge hayo walikamatwa mara nyingi bila mchakato wa kutosha, lakini kitovu cha mkakati wake kilikuwa ni kujenga gereza kubwa ambalo lilipangwa kuchukua hadi wafungwa 40,000, kituo ambacho dunia haijawahi kuona. Gereza kubwa la El Salvador ndio gereza kubwa zaidi duniani likiwa na ukubwa wa hekta 166 sawa na hekari 410 na limetengenezwa likiwa na uwezo wa kuwachukua wafungwa zaidi ya 40,000. Likijengwa mnamo mwaka 2022, gereza hili kubwa linajumuisha moduli 8 tofauti zilizoenea kwenye zaidi ya ekari 410 za ardhi kama ambavyo nimetangulia kusema. Kila jozi ya moduli imefungwa na kuta mbili tofauti ambazo zina urefu wa mita 3 kila moja na waya wenye ncha kali mithili ya wembe. Kituo kizima kimezungukwa na ukuta mrefu wenye mita 9 na uzio wa umeme wa mita 3 juu ambao umebeba volti 15,000. Walinzi 19 walio katika minara 19 ya gereza hilo wanahakikisha hakuna kitu kinachoepuka taarifa muhimu. Ubunifu wote huu hauzuii tu kutoroka ndani ya gereza hilo, bali unafuta wazo hilo kabisa.
Ukubwa wa gereza hilo na hatua kali za usalama, ikiwa ni pamoja na vitambuzi vya mwendo, kamera za ufuatiliaji ama CCTV na askari 600 wanaolinda usiku na mchana kuzunguka gereza hilo, hulifanya kuwa ni ngome imara. Wafungwa huwekwa katika seli kubwa za wazi bila faragha na harakati ndogo ambazo zimeruhusiwa. Ubunifu huu unalenga kuzuia kabisa shughuli za magenge ndani ya gereza lenyewe. Ukaguzi mkubwa hufanywa katika kituo cha mwisho kabla ya kuingia kwenye eneo hilo. Huu hufuatiwa na ule wa ndani ya gereza ambapo mgeni huvua hadi soksi zake ili nazo zikaguliwe. Kwa ufupi, ndani ya gereza pekee, hata kama ni chombo cha habari kimealikwa, ukaguzi wake unaweza kufika hadi lisaa kabla ya kuanza kuonyeshwa maeneo ya ndani ya gereza hilo na maisha ya wafungwa kwa ujumla. Walinzi katika gereza hilo huvaa masks kuziba nyuso zao kwa sababu ya uhatari wa kazi wanayoifanya, kwani ikitokea wametambulika, basi kwa connection za magenge haya ya kihalifu, wapendwa wao wanaweza kuwa hatarini. Wafungwa ndani ya gereza hilo wengi wao hawatambuliki na wala alama zao za vidole hazipo, na hivyo wanapopelekwa katika gereza hilo huwekwa kwenye mfumo upya ili watambulike, na huwa haiwezekani tena kuwasiliana na wapendwa wao, kwani serikali imewazuia kufanya hivyo. Kuna mengi kulihusu gereza hili. Kubwa zaidi ni namna ambavyo magenge hasimu ya kihalifu kama vile MS-13 na Barrio 18 yanavyolazimishwa kuishi pamoja, yaani katika chumba kimoja makundi hasimu yanawekwa kwa pamoja. Vitanda vya wafungwa hawa huwa ni vya chuma pekee na hakuna godoro ambalo linawekwa juu yake. Anayesumbua wenzake hupelekwa katika chumba cha peke yake ambacho kimejitenga, maarufu kama isolation area, chumba chenye giza kikiwa na choo bila kitanda wala godoro, kikiwa na upenyo mdogo tu wa mwanga pamoja na hewa kwa juu, na mfungwa huyo hukaa humo kwa siku 15 kama adhabu.
We've heard from a lot of these human rights watch groups. Amnesty International shared a report recently that they say includes details that come from former detainees. These detainees saying that there are a lack of essential services, unhealthy conditions that can contribute to the spread of disease, even saying that some deaths of former prisoners could have been linked to these unhealthy conditions. Now, the president has admitted that these are harsh measures, but he's also said, Tom, that when the gangs ruled the streets of El Salvador, they did not take human rights into consideration. The president has gone as far as asking the human rights groups to come to El Salvador and take the gang members out of the country to a place where he says they can look after their human rights. So you can see the stance that's being taken by the president, standing firm by his decisions. Tom.
Gereza kubwa limezua mjadala mkali duniani kote. Wafuasi wakiwemo wa Salvador wengi hulipongeza kama hatua muhimu ya kurejesha usalama na utulivu. Wakosoaji hata hivyo wanadai kuwa linakiuka haki za binadamu na ripoti za msongamano, hali mbaya pamoja na kukamatwa kiholela kupelekwa katika gereza hilo ni baadhi tu ya mambo ambayo wanayakosoa katika nchi hiyo ya El Salvador na serikali yake kwa ujumla. Mashirika ya kimataifa kama Amnesty International yamekemea kituo hicho yakikiita ni janga la haki za kibinadamu. Licha ya utata wa mashirika ya kutetea haki za binadamu, tangu kuanza kwa msako, kiwango cha mauaji nchini El Salvador kimeshuka sana. Mnamo mwaka 2023, nchi hiyo ilirekodi mojawapo ya viwango vya chini zaidi vya mauaji katika historia yake kwa sasa. Kwa wananchi wengi, gereza hilo kubwa ni ishara ya matumaini na ushuhuda wa mbinu ngumu za Rais Bukele dhidi ya uhalifu na magenge ya kihuni nchini humo. Mbinu za Rais Bukele zimemfanya kuwa ni kiongozi mwenye utata. Ingawa anafurahia uungwaji mkono mkubwa wa ndani, tabia zake za kimabavu kama vile kupuuza mahakama na pia kuimarisha madaraka mikononi mwake zimezua wasiwasi kuhusu demokrasia nchini El Salvador. Gereza kubwa ni onyesho la mtindo wake wa uongozi usioyumba ambao wengi huuita jasiri na wengine wanauita ni hatari.
Gereza kubwa la El Salvador limezua mijadala nje ya mipaka yake. Nchi zinazokabiliana na viwango vya juu vya uhalifu zinafuatilia kwa karibu, zikijiuliza ikiwa hatua kali kama hizo zinaweza kuzifaa. Lakini swali linasalia, ni kwa gharama gani? Je, usalama na haki za binadamu vinaweza kuishi pamoja au huu ni mchezo wa sifuri pamoja na jumla? Gereza la El Salvador ni zaidi ya kituo tu, ni ishara ya mapambano ya taifa kwa ajili ya kuishi, mbinu zisizo za kawaida za kiongozi na mjadala wa kimataifa kuhusu haki za binadamu. Iwe ni suluhisho au hadithi ya onyo, jambo moja ni hakika, dunia inatazama. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Frank Damas na hii ni Lushinge 72.